Natoka pale na laki 70 na 30 ngapi? Laki ziko matakoni. Nimechonga panki, unaona ile panki ile? Cheki ile panki toka siku nyingi.
Hebu geuka kidogo.
Unaona eh? Ile mpaki toka siku nyingi. Umeelewa? Yaani humo njiani ninamopita naona kama wote vitakataka. Ile 20,000 kwa sijui kuishika. Eh? Sijui kuishika, lakini leo nishika eh? 1,000 nishika kwa siku moja. Nikaona hapa ndio mahala, ndio maana yule rafiki yangu akaniambia ukiingia da huchukui mwaka huu utajenga. Basi nikarudi nyumbani. Wakati huo sasa ni bachela hapo, nalala nusu kitanda hapo. Godoro la inchi 2, ya futi 2, kitanda cha futi 4. Basi kweli natoka tu pale kwa mzee Mwando, kuna kuja nini Fiat mbaula zile limedondoka rafiki yangu kuanzia kibini mpaka nyuma. Umeelewa? Trailer hilo linaingizwa pale. Kuingizwa pale, yule kijana sasa akamwambia baba yake kwamba ehe, unaona fundi alivyoingia na bahati yake. Katoka asubuhi, jioni unaletewa kazi. Wewe umemwambiaje lini? Ah, umemwambiaje kesho? Basi usimpe fundi wewe na yote, uone kazi ya yule mzee. Basi kweli nimelala kule nyumbani, lakini nikilala roho inanipa raha vizuri. Unajua pesa ni kitu, ni sabuni ya roho. Na unapoishi ndugu yangu, usitegemea hapa mimi nitakufia hapa. Hamna, lazima macho yaangalie mbele. Umeelewa? Macho angalie mbele na alafu uelewe kwamba mbele ninakokwenda kuna nani? Nani watanifuata? Ndio maana vijana nyinyi wa sasa hivi hamjielewi. Kuna kijana wa miaka 20 bado uko kwa mama na mzazi. Miaka 20 30 unamtegemea mzazi, utaishi vipi? Ndio mnaingia siku mbili tatu naiba napigwa moto, oh kachomwa moto, kumbe mnajitafuta wenyewe. Basi bwana, nikalala mimi asubuhi. Kulala asubuhi nikadamka, lakini mfukoni sasa. Hapo sitembea mguu sasa hapo. Dala dala tu. Hapo na dala dala sasa.
Na kwenye dalala unavimba.
Na vimba. Kuna shilingi 1000 nzima imekaa pembeni huko. Mchezo. Na nikifika kule mimi nakula. Basi kweli kuingia tu yule kijana kaniona. Yule foreman ambaye ni kijana wangu nimefundisha kazi. Anaambia fundi, wewe una baraka. Ehe, angalia ngoma ile. Na angalia ngoma kuanzia kibini mpaka milango yote imelala na mimi. Nikamwambia yes. Nikamwambia Hassan, aitwa Hassan wa kijana. Nikamwambia Hassan, pale ndio kwenye ujuzi wangu utatokea pale. Na baba yako nitamuonyesha ujuzi, yeye mwenyewe hata nisahau. Basi kweli naingia pale ndio naona yule jamaa ananiita. Hasani, hebu muite fundi wako. Nasikia Hasani, muite fundi wako. Kweli Hasani akaniita, fundi, naitwa na mzee. Nikaingia ofisini pale, kuingia ofisini, oh, mtani, wewe una bahati sana wewe. Sijui ana kigugumizi kidogo mzee. Una bahati sana kuingia na kuingia tu mashine mingia. Sasa kaangalie kazi. Sasa hapo nitachekwa na yule kijana sasa, yule foreman. Pesa sijui rafiki yangu.
Hujui utasema shilingi ngapi?
Kama ulikuwepo. Basi nikaenda kule kwa ile nia ya kazi sasa. Nikaenda nikazunguka, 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 nikazunguka. Narudi. Nimekaa kwenye kiti kama hivi. Ananiuliza, sasa fundi shilingi ngapi kazi ile? Ah, ukinipa shilingi 60,000 inatosha. Elfu ngapi? 60,000. Umecheki vizuri? Yule mzee sasa ananiambia, umecheki vizuri? Naambia nimecheki vizuri. Ah, kaangalie tena. Sasa kuangalia tena. Kuangalia tena namuona yule kijana sasa, yule foreman wao. Fundi umemwambia mzee shilingi ngapi? Ambaye 60,000. Fundi naye sio korogwe hapa. 60,000 nini? Sasa nakwambia hivi, umeshacheki vizuri? Ngamba nimecheki. Njoo tuzunguke tena. Tukazunguka kumaliza, akaniambia kamwambie 160,000. Mimi nikashtuka. Nikamwambia Hasani, watake kazi nisifanye nini? 160,000. Sasa shtuka babako. Fundi wangu nakwambia kamwambie bei hiyo. Nikamwambia sawa.
Nikaingia ndani sasa. Ehe, fundi, umecheki vizuri? Nikamwambia nimecheki. Ah, kumbe ilikuwa kuna sehemu nyingine nilikuwa sijaona kule. Lakini nilivyoona nikaona mambo mazuri. Sasa shilingi ngapi? Nikamwambia 160,000. 160,000. Sawa. Basi mimi nitakupa 180,000. Eh? Mimi nikaitikia, eh? 180,000. Sasa wakati nazungumza vile, wakati huo simu hamna, nimeletwa barua kutoka kule kwa watoto wangu Tanga, mtoto anaumwa, yuko lovu lovu. Unapopata barua hiyo haraka sana uje nyumbani. Unasikia? Basi alivyoniambia 180,000, akasema, nikamwambia sawa. Basi nilivyomwambia sawa, unataka kitu gani na kitu gani cha kutengenezea? Nikamwambia pale mimi ninachotaka, nataka mashine ya welding na nini grinder na stiki na jeki Simba. Ile jeki Simba ndio nataka unyanyulia nini ile milango. Gesi utaki? Nikamwambia no. Pale amwingii gesi. Anasema ha, wewe ndio fundi wa kwanza ulivyosema hivyo. Mafundi hapa bana kitu kidogo anakuambia gesi, sijui gesi. Nikamwambia sasa gesi pale nitafanya nini? Mimi nataka nyanyulie, sio kama nataka nikatekate. Basi vitu vile vikatafutwa. Akanambiaje, sasa saidia wako fundi atakuwa huyo huyo fundi wako. Nikamwambia haiwezekani, yule ni foreman. Nitaweza kumtuma yeye katika hiki kiwanda? Yeye pia niko chini, mimi niko chini yake, yule ndio foreman. Asema basi ngoja nikutafute watu. Akamuita Hasani, njoo mtafutie watu wa kumsaidia. Nikatafuta watu hawa watatu. Sasa kutafuta watu watatu, nikamwambia sawa, lakini bosi, nimepewa barua hapa, mwanangu anaumwa. Jana niingia tu barua nimeipata kutoka nyumbani. Iko wapi? Hii hapa. Basi akaifungua akaisoma, alivyomaliza asema we fanya kazi, usiwe na wasiwasi. Unataka endelini? Nimwambia hata leo ikiwezekana. Na ninasema hivyo ni mwezi gani? Mwezi wa Ramadhani huo. Akaniambia hata leo unaweza ukaenda, lakini kaanze kazi, usiwe na wasiwasi wote. Lakini ukiangalia hivyo kule kuna 20 safi, ile tena vile vinoti noti vile, yani ukifanyia kinakukata vyeupe, si vinatoka benki, kuna ile raba yake pile ile ya karatasi. Basi rafiki yangu nikapewa wale vijana, kupewa wale vijana ili kuonyesha kwamba mimi nani. Nikanyanyua kwanza, nikatafuta jeki nini hii jeki hizi ndogo ndogo, nikaomba jeki ndogo ndogo, nikaipiga nikaipiga, ikapata sehemu ya kuwekea jeki Simba. Basi nikatafuta kijana, ndivyo nilivyopiga. Sasa mimi nasema moja, wanapiga mbili, yani wote kwa pigo moja huku na huku. Basi ule wa mbele ukasimama kama umewekwa square. Nikaweka nini mirunda yangu pale, nikaanza huwa huku, nikaanza huku moja moja mpaka ile yote ya upande mmoja mbele na upande huu wote ukasimama. Ni saa ngapi hapo? Ni saa 7, ni saa 6:30 tunakwenda kula. Mzee anatoka nyumbani anakuja kuangalia mashine ilivyonyooka, akaniita akaniambia, we mtani, pale umefanya nini? Nikamwambia tulia, kazi haijafanyika hapo, tulia tu, wewe unataka lini kazi? Muda wako wote. Basi rafiki yangu nikamaliza ile, nikapiga upande huu. Sasa ikawa hapa tayari, huku tayari, nikanyanyua huu huku. Sasa inakuwa kama kajichumba tayari imenyoka. Saa 10 inagonga. Mara kidogo akija kijana, fundi, unaitwa ofisini. Yule mzee kaenda msikitini. Basi kule kufika pale, sekretari mwenyewe ananiambia, bwana, mzee kanipa maagizo, wewe unauguliwa nyumbani, na kama unauguliwa nyumbani kaniambia nikupe 70 nauli ya kwenda nyumbani, na alafu amenieleza kama wewe mtoto ugonjwa bado upo, uje naye hapa da, kakupa siku 3. Mimi nikamuuliza shilingi ngapi? 70,000. Kijana sikuamini, anahesabu. Na wakati huo noti gani? Za blue. Zile za blue zile. Enzi Mwinyi huyo. Piga piga piga, 70,000 cash napewa.
Natia mfukoni. Na akaniambia unapopata hizi hela uende ukajiandae. Nikamwambia sawa. Mimi nikatoka nje nikamwaga yule kijana wangu. Yule kijana wangu naye akaniambiaje? Anaumwa eh. Sasa vipi huko? Mimi naenda nyumbani. Akanipa 30,000.
Walikuwa na hela sana hapo.
Ile tena ya mchezo, sio yani nilikumbuka kwamba nikasemaje kama ningekuwa au muda huo kama ningepata mtu kama huyu kunambia njoo Dar es Salaam, mbona ningenenepa? Basi nikaondoka hapa. Natoka pale na 70,000 na 30 ngapi? Laki ziko matakoni na 20 ya kule nyumbani niliokaa.
Na 20 hapo.
Basi nikaenda mpaka nyumbani. Kufika nyumbani rafiki yangu na suti moja, hiyo suti mpaka kaunda suti rangi ya Nyerere ile mpaka leo ninayo hiyo. Nikaivaa ile kaunda suti rafiki yangu. Nimechonga panki, unaona ile panki ile? Cheki ile panki toka siku nyingi.
Hebu geuka kidogo.
Unaona eh? Ile mpaki toka siku nyingi. Umeelewa? Basi nikamwambia baba mwenye nyumba yule rafiki yangu, kwa baba ni mimi nimetoa ile barua mlionipa kazini, nimepewa ruksa leo niondoke, na wakati huo magari ni ya usiku, magari yanaondoka hapa kuanzia saa 1 saa 2. Akanambia sawa bwana. Stendi iko wapi? Ukitoka Kinondoni pale stendi iko Magomeni kwenye mataa pale. Nafika kwenye mataa pale, raha leo si huyu bwana. Pale pale pale, nikasema yes. Huku mfukoni nakwambia kumevimba kijana. Sio mchezo. Mfukoni kumevimba. Nakwambia tembea uone. Ningezidi korogo ningekufa mimi. Basi rafiki yangu, nafika pale eti konda na taniboy ananiambiaje, gari imejaa lakini kule mbele kuna kiti buku kama unayo. Nikamwambia shilingi ngapi? Buku. Nauli wakati huo ni shilingi 600. Nikamwambia buku. Twende ukanipe. Kufika pale kipo kweli cha mbele kile. Nikakaa pale pale kwa fa. Nikamchania ile buku, nikamwambia chukua buku ile. Dereva alicheka. Wewe unasema wewe ukiona watu unajua hawana pesa. Watu pesa nazo. Basi nikaondoka rafiki yangu. Na wakati huo ni Leyland. Leyland kule mbele ile zile spingi zimenyanyua namna hii. Basi bwana tukaondoka pale mpaka kuna sehemu moja inaitwa Mbwewe. Hapo niingia kama kwenye saa 6 tukashuka pale tukala kuku nini kila kitu. Sasa ile kuku eti kazidi bei shilingi 1500. Sasa vile kitajua vile naona kama napewa bure. Naona kama
Una hela yako nyingi sana mfukoni.
nyingi.
Uliweka kwenye wallet au kwenye mfuko tu?
Mimi wallet siweki, kwa vile wallet ukiibiwa umeibiwa zote. Nimeweka kwenye kile kibegi changu. Nilikuwa kuna begi fulani vile vya una kina kamba tunachomeka hivi. Lakini ya sport ya.
Vya sport.
Umeona? Ndio nimeweka kile. Lakini mfukoni zile chafu chafu ndio niliziweka huko za kula njiani nini. Basi nikachukua kuku wangu pale na jamaa zangu tukala pale. Mara jamani inaondoka mashine. Wara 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 wara. Tukaondoka. Niingia Tanga mjini saa 11. Sasa ukifika pale huruhusiwi kutoka. Mnapumzika kwenye gari. Si bado usiku. Basi 12 unatoka. Nilivyotoka pale, lakini imani sasa. Mimi mwenyewe najua fedha zipo. Mwanangu anaumwa vipi mpaka nikapigwa taarifa, na wakati posta na simu si unajua imekaa siku ngapi njiani. Roho sasa sina, nikaingia stendi Ngamiani pale. Kule kwetu Tanga kuna kapu moja inaitwa majumu. Zinaitwa jumu hizo, nikalichukua. Mazagazaga nilivyojaza rafiki yangu kama natoka Ulaya vile. Kila aina ya kitu nimeweka mle.
Leo lazima ni wa surprise.
Lazima ndio hivyo.
Ni washangaze.
Niwashangaze katika kile kijiji. Kumbe sasa nafanya vile. Unaona, kumbe nafanya vile. Mwanangu hali imekuwa mbaya, na hapa mimi ndugu ndo kama hivyo, mume ndo mimi, umeelewa? Dada zangu wamefika kuolewa, wako Tanga mjini. Walivyoambiwa mtoto anaumwa ataka apelekwe Bombo, akasema sasa si ukipeleka Bombo mtoto itakuwaje? Huyu nenda naye kwenu. Hicho kitendo rafiki yangu kiliniumiza sana. Ndio mama hana uwezo, baba hana uwezo. Wakati babangu sasa ni wakufikia, na mzee mmoja wao alikuja, alikuwa ni Mkristo. Kwa kweli kwa akili zangu mimi nikambadilisha kama Muislamu, ikawa anaitwa Rashid Bakari. Umeelewa?
Ni hawa Wasafa, mtu wa Mbeya. Kwa kweli yule mzee amenilea kama babangu mzazi. Saa mimi ya mkononi, saa ya mkononi, yeye ndio wa kwanza. Kuna saa fulani Oris, ukanda wake mweusi, kaitoa mwenyewe akiba akanipa mimi. Basi mama mke wangu akaambia na wazazi wangu, basi nenda nyumbani. Mke wangu akaondoka na gari. Sasa mimi naondoka pale, jumu limelijaza, najua mwanangu atakula. Nafika kijijini, nashuka, naingia ndani, mama analia. Mama, mbona unalia? Unanipasua, mwanangu kesha kufa. Asema hakuna hakufa, mwanao kaondolewa jana kenda Korogwe. Kwa maneno mwanao yuko Korogwe. Ah! Kisa hali ilikuwa mbaya. Kwa maneno mwanao yuko Korogwe. Ambia mame, mwanangu kama yuko Korogwe, nipe, wamechukua vitu vyote. Asema hata begi kaacha, nini beseni la kumuogeshea mtoto lipo. Nga mama, nipe vitu vyangu vyote, mimi niondoke. Sasa utafika leo na mimi nendalalia Maramba. Sio kama mimi nitalalia wapi, Maramba ndio nitakapolalia. Nasikia? Basi kweli nikapewa vitu vyangu vile, gari ikaja pale moja kwa moja mpaka Maramba. Nafika Maramba kama saa 12. Sasa ninashuka, pana gesti moja panaitwa Mbuyuni, Maramba Mbuyuni hapo. Pana gesti moja. Mimi nikachukua begi yangu ile na beseni zangu za mtoto. Nasikia naingia pale, nikatafuta jamani, mhudumu hapa yuko wapi? Akatokea mama mmoja. Kutokea mama mmoja, lakini hapa kijijini nilipotoka pana mdogo wangu wa kiume, huyo ndo wa mwisho, ni mlemavu. Anaitwa Ali Omari, ni mlemavu. Sasa pale kijijini nilivyomaliza shule mimi nilijua kuondoka kwenda kujitafutia kujifundisha kazi. Kumbe sasa ninaingia mle ndani, mhudumu ni mama hivi, msichana mmoja. Mimi baadaye nikamwambia mama, nafasi ipo? Hapa ipo baba. Sasa ipo baba. Unaenda wapi? Namwambia ninaenda Korogwe. Unatoka wapi? Namwambia nimetoka hapo kijijini Jirihini. Kijiji chetu sisi panaitwa Jirihini. Nasikia pana makaburi katikati ya mji. Nasikia pana msikiti mkubwa una sola zile nne. Nasikia. Basi akaniambia baba, kama nakukumbuka wewe Ali, yule Ali Kilema ni nani kwako? Nikamwambia yule mdogo wangu. Basi yule mdogo wako wewe mzee Machemko unamuelewa kama nani? Nikamwambia Machemko huyu huyu. Nikamwambia yule si shemeji yangu. Kanolea dadangu. Sasa mimi yule ndiye mamangu mimi. Mimi ni mtoto wa Machemko. Aya. Kumbe napata nini? Laini ya mporomoko sasa hapo. Badala ya kulala chumba cha gesi, ananilaza kwake kwenye chumba chake. Babu utalala huko. Naona? Kaambia sawa. Basi kweli nilivyo alivyoingiza mizigo yangu ile, nikamwambia pakula ni wapi? Akasema baba, nenda, unaona pale hotelini ndio sehemu zote ziko pale. Yaani pale kijana, mtu asikudanganye. Pesa sabuni ya roho. Pesa sabuni ya roho, mtu asikudanganye.
Ndio.
Tena mtu akikukatia pesa yako, yeye tamani hata kama bunduki huwa. Pesa ni nzuri sana. Basi naingia pale hotelini rafiki yangu. Panki langu nimelichonga. Nimekaa pembeni. Basi naambiwaje? Wataka hili hapa, kwani nitasema mbali?
Mpaka sasa hivi panki uliacha.
Hili ni nini?
Panki la maana.
Sasa hapa kwa ujana wangu ulikuwa vipi? Sasa hivi niko hivi.
Weka hivi tuone hivi.
Sina kazi. Unaona kazi pembeni huko. Alafu cheki huku nyuma huku, unaona kumevimba vimba huko. Je, hivi sasa niko hivi. Je, ujana ilikuwa vipi? Basi nikakaa pembeni. Nikamwambia niletee nusu kuku.
Nusu kuku.
Nusu kuku. Nusu kuku ile kijijini kule, nusu kuku ile ni shilingi 1000. Nikamwambia niletee ugali. Pana chunga? Ah, chunga lipo la nazi. Nikamwambia niletee. Basi nakula pembeni, kuna msichana mmoja ananiangalia vibaya sana. Yaani kama mtu anataka kunkonyeza, kama mtu anataka kufanyaje, na mimi pale pale nikafanyaje sasa?
Ukamuita.
Ama nikose tena. Nikampigia dole tu hivi. Sasa alipokuja nikamwambia, ujambo? Ah, si jambo. Mzima eh? Mzima, karibu tule. Asante, tule bwana mwenzio, chakula cha peke yangu mimi siwezi. Na nilivyokuona pale nikaona wewe na mimi saizi moja, hebu tule chakula.
Akanawa pale akala. Kula sasa. Kijana wangu kwa kweli mpaka hivi sasa hivi umri uliokuwa nao, pombe na mimi tofauti, sigara na mimi tofauti, bangi na mimi tofauti. Tena ukitaka unifukuze nila hapa alafu univutie sigara hapa, mimi sipendi. Basi yule msichana nikamuuliza, kinywaji gani unakunywa? Simba nini wakati Kilimanjaro sijui kuna soda. Kaambia tuma. Basi tukala pale tukamaliza pale, kumaliza pale mimi yule mhudumu akaja nikamlipa hela yake. Kumlipa hela yake nikamwambia yule msichana, mama, mimi naenda kulala. Wewe lalaga wapi? Amba kuna gesti moja huku mjini ndiko nakokwenda. Sikutaka kumuonyesha kule nilikopewa na uchuma na yule mama. Bali kweli nikaondoka mimi mpaka kwa yule mama, mlango kumbe kaacha wazi, nikaingia. Ndio ninaingia tu akaniambia, baba, maji naenda.